Ladies and gentlemen, shall we? Story of the day. Of course, Nairobi never disappoints. Kuna trolley ya smokie imekuwa captured on camera ikiwa imepakiwa, imestoiwa, imewekwa in a public toilet. Niko sure huyo jamaa smokie pia alilipia store yenye ni choo juu biashara kababa ama kamama, lazima biashara iendelee. Ndio maana nashindwa, I'm just addicted to smokies. Smokies. Smokie na mimi, positive negative charges attracts. Zinaniita mkutano. Dan, kuja, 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 kuja. Uko na 30 bob, kuja. Kumbe mnatufanya mbaya. Kumbe mnatucheza. Okay. Kustore si shida. Ulifikiria aje ndio ukaenda ukastore kwa choo? Ulianza aje? Okay, uliapproach aje huyo jamaa wa choo? Brother, si leo ni store hapa. Niko sure huyo jamaa wa choo hakukubali tu juu aliona ni kama pengine ni trick, unamtrick ama unamjaribu. Lakini the audacity, the audacity. Hiyo kiburi ndio tunataka watu kama hao waende parliament watufanye mambo. The courage. Kuna jamaa ameandika jina ya msanii. Ametattoo jina ya msanii who is not your relative. Unaandika aje jina ya mwanaume mwenzako kwa mwili yako? Unless kama unamtaka. Are you attracted to men? No, I'm not. Na uko na jina ya mwanaume mwenzako kwa mwili yenye hata huwezi futa. Ukae tu hapo 4 hours ukidungwa mashindano. Tumeandika D, after 1 hour. Ndio sasa tumeanza kuandika U, N, C. Bado tu umevumilia hapo, unatoka machozi. Tina, mimi ni fan wake. E, namalizia na N. Unaandika jina Duncan kwa mwili yako. Na hujawahi niona physically. Mimi ni fan wake.
Napenda songs zake. Songs. Songs manade. Okay, jina yenye mimi naweza andika kwa mwili yangu. Hata ya mamangu siwezi. Ya mtoto wangu. Yeah, I can tattoo, yeah, my kid's name, my kid's image. Ni sawa tu. Ni sawa sawa. Canada umetufanya mbaya. Canada mmetufanya mbaya. Canada has decided to significantly reduce the number of immigrants allowed into the country. They have paused to pause the population growth. Immigration ilikuwa around 500,000. 500,000 imereduciwa to 395K. Niko sure wengi ni Wakenya hapo. Ukiwa Canada una watu wakiwa US wakipika unasikia tu harufu. Harufu, harufu. Majirani. Majirani. Mmepika? Tuko pamoja. Police. Hey, na sasa hii si tungepea tu Wajackoyah hii kiti. Police seizes over 335 kgs of bhang worth 9.4 M in Machakos and Isiolo. Okay, kuna ujinga fulani imenigonga. Kama Wajackoyah angekuwa president saa hizi, kama angekuwa, tungekuwa tumechapa harvest yetu ya tano. Harvest ya tano tumeexport ya marijuanas. Marijuanas. Whether tungekuwa na hiyo deni kweli. Na kwanza zile makengele za tungekuwa tumezi export mbaya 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 mbaya. Hizo manyoka nazo zingekuwa instinct kama madinosaurs. Within 2 years hyenas zingekuwa zimedisappear completely on earth. Mapythons zote tumeexport like no man's business.